Wapendwa katika Kristo, tumsifie Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 25 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Katika hii Dominika ya 25 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Inahusu karani mjanja. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tajiri mmoja alikuwa na karani wake. Huyu karani alichongewa kwamba alitumia ovyo mali ya tajiri wake. Yule tajiri akamwita akamwambia, ni mambo gani haya ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya mapato na matumizi ya mali yangu, kwa maana huwezi kuwa karani tena. Yule karani akafikiri, bwana wangu amenifukuza kazi ya ukarani, nitafanya nini? Kwenda kulima siwezi, kwenda kuombaomba kwa maskini ni aibu. Naam, najua la kufanya, ili nitakapofukuzwa kazi watu waweze kunikaribisha nyumbani kwao. Basi akawaita wadeni wa bwana wake mmoja mmoja, akamwambia yule wa kwanza, unadaiwa kiasi gani na bwana wangu? Yeye akamjibu, mapipa 100 ya mafuta ya zeituni. Yule karani akamwambia, chukua hati yako ya deni, keti haraka, andika 50. Kisha akamuuliza mdeni mwingine, wewe unadaiwa kiasi gani? Yeye akamjibu, magunia 100 ya ngano. Yule karani akamwambia, chukua hati yako ya deni, andika 80. Basi yule bwana akamsifu huyo karani asiye mwaminifu kwa kuwa alitumia busara, kwa maana watu wa dunia hii wana busara zaidi na mambo yao kuliko watu wa mwanga. Na Yesu akaendelea kusema, nami nawaambieni, jifanyeni marafiki kutokana na mali ya dunia, ili zitakapowaishieni wapokeeni katika makao ya milele. Yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa, na yeyote asiye mwaminifu katika mambo madogo hatakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Kama basi ninyi si waaminifu kuhusu mali mbaya za dunia, ni nani atakayewakabidhi zile mali za kweli? Na kama ninyi si waaminifu kuhusu mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewakabidhi mali yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia mmoja na kumpenda mwingine, au ataambatana na mmoja na kumdharau mwingine. Hamwezi kutumikia Mungu na mali pamoja. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii ujumbe ni mfupi sana na unaeleweka kabisa kwamba duniani sisi tumekuja kama wahujaji, na kama wahujaji tumekabidhiwa mali na Mungu, na hii mali tunapaswa kuifanyia kazi iweze kuzalisha zaidi na zaidi, au tuseme tumepewa vipaji, tumepewa tunu fulani na Mwenyezi Mungu ili tuzitumie kama wahujaji hapa duniani, zitusaidie tuweze kurudi mbinguni au tuweze kwenda kwenye uzima wa milele. Kwa kusema kwamba dunia tumekabidhiwa na vipaji tulivyonavyo na kila kitu, sio kama wenye mali, bali kama watunza mali. Sisi ni watunza mali. Tungesema ni kama kwenye kiwanda au kwenye biashara fulani, mtu ni manager, lakini sio mwenye ile mali, sio mwenye kile kiwanda, sio mwenye ile biashara. Yeye ni mtunza biashara ile, au ni mtu anayeendesha ile biashara, ni manager. Kwa lugha ya kirahisi kabisa ya inayotumika kila siku tungesema ni manager, ni mtunza mali, ni mtunza biashara au mwendesha mali, mwendesha ile biashara ambayo umemkabidhi, lakini sio ya kwake. Yeye sio mmiliki. Ni kama mtu ana mabasi yake, anamchagua mmoja kama mkurugenzi mtendaji, anakuwa anashughulikia kazi zote au shughuli zote za uendeshaji wa biashara yake, lakini yeye mmiliki hahusiki. Anayehusika zaidi ni huyu ambaye amekabidhiwa. Na mara kwa mara yule mmiliki anafanya mikutano, anafanya tathmini yake na huyu ambaye amemkabidhi mali kuweza kujua mali yake inavyoenda Hasara, ni kama nipata hasara, kama nipata faida ni kiasi gani na kadhalika. Kuna kupeana mahesabu ya biashara inavyoenda. Kwa yule ambaye amekabidhiwa mali afanyie kazi iweze kuzalisha, mara kwa mara anakutana na mmiliki ili kumuonyesha kwamba mali ulionikabidhi inatoa faida au inatoa hasara, mali ulionikabidhi inaendelea vizuri au inaendelea vibaya, inabidi tuchukue tahadhari gani, labda kuna mambo ambayo yanabidi tuiangalie upya, mambo ya kodi na kadhalika. Kwa vivyo hivyo mahusiano yetu na Mungu hapa duniani, Mungu ni mwenye mali, sisi ni watunzaji tu, sisi ni mameneja tu, sisi ni wale ambao tunafanya kwamba ile mali tuliyokabidhiwa iweze kuzaa matunda, matunda haya yaweze kufaidisha watu wengine, na mmiliki mara kwa mara atafanya mahesabu nasi kujua tunaendeleaje baada ya kupokea vipaji tulivyonavyo, uwezo tulionao na mali tuliyokabidhiwa, tunazitumiaje? Tunazitumia kwa ubinafsi au tunatumia kwa ajili ya maendeleo ya wote? Tunajilimbikizia wenyewe mali au tunazitumia hizi mali kwa ajili ya wote waweze kufaidi kutokana na uwepo wa biashara hii au uwepo wa shughuli hii hapa duniani au uwepo wetu hapa duniani katika nyanja ile ambayo tunafanya kazi, kwa sababu kwa vipaji ambavyo Mungu ametupa tumekabidhiwa pale ili tuweze kuzalisha dunia iweze kuwa mahali pema pa kuishi. Anasema huyu karani ambaye sio mwaminifu, baada ya kutambua kwamba bwana wake ameanza kudai mahesabu na akajua kwamba mambo hayajaenda vizuri sana, kwa sababu alikuwa amejilimbikizia labda kwa ajili yake peke yake, anaanza kujiuliza, je, nitakuwa mgeni wa nani? Mimi kulima siwezi, kufanya shughuli ngumu ngumu siwezi, na kule sina marafiki, kwa sababu baada ya mimi kuwa manager, kuwa mtu mkubwa, kuwa mtunza hii biashara, nimekuwa ni mtu wa majivuno, nimekuwa ni mtu ambaye sishikiki. Sasa nikirudi mtaani nitakuwa rafiki wa nani? Anaanza kusema sasa, ngoja nianze kutengeneza kwanza marafiki, wale ambao ni wadeni na waita, wanapunguza madeni yao, ili nikirudi mtaa au nirudi kitaa niweze kupata wa kunikaribisha. Sema jamaa mshikaji ni mtu mwema sana, alinisaidia sana, alinipunguzia kiasi kikubwa sana cha deni langu na sasa hivi niko vizuri. Kawaida wanafanya hivi wale makarani ambao sio waaminifu, kujenga marafiki, kutengeneza marafiki, na huu ndio utajiri ambao haufutiki. Kujenga marafiki, marafiki ni utajiri ambao haufutiki. Ukijenga watu kwa kutumia kazi au shughuli ambazo umekabidhiwa, vipaji ambavyo umekabidhiwa, ukawa umekuwa na connection na watu wengi, huo ni utajiri ambao hakuna anaweza kuutoa kwako. Siku yote ukirudi kitaa unakuta watu wanakukaribisha, unajisikia huko nyumbani. Lakini ukiwa mbinafsi, mtu wa kujilimbikizia, mtu ambaye ufikiri wenzako, unakuwa ni mtu wa choyo, unakuwa ni mtu ambaye pia ni mbinafsi kupindukia. Utakaporudi kitaa huna kitu, utaadhirika na hakuna atakayekukaribisha. Ndio maana hapa anasema huyu tajiri baada ya kugundua huyu karani mwovu ameweza kufanya jambo na ule uovu wake walau jambo jema, anamsifu. Sio kwamba Yesu anapenda tufanye kama huyu karani ambaye sio mwaminifu. No, anasema kwamba at least katika kuishi kwetu tutumie busara, tutumie busara. Tutumie busara ya kujenga yale mambo ambayo ni ya msingi katika maisha ya kila siku, na sio kujijenga tu binafsi. Na mambo ambayo ni ya msingi ni yale ya kumwangalia daima jirani yako, kujua jirani yako yupoje, anahitaji nini, na kama unaweza kusaidia uweze kumsaidia. Usiishi kama kisiwa, kwa sababu kesho na kesho kutwa utahitaji msaada. Kama uliishi kama kisiwa, nani atakayekupa huo msaada? Yesu anaongezea kwamba aliye mwaminifu kwenye madogo atakuwa mwaminifu hata kwenye makubwa. Kwa uaminifu wako uanze pia kwenye mambo madogo madogo. Ukiweza kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo madogo ambayo umekabidhiwa, tukianza kwa mfano shule ya msingi tu unakabidhiwa monitor, unakabidhiwa store, wewe ni mtu wa kutunza store ya shule labda ya chakula, au unakabidhiwa wewe ni kazi yako ni kushughulikia nani, sehemu ya kula au chakula na kadhalika. Ukiwa mwaminifu kwenye madogo, ni kama vile unaandaliwa kwa baadaye utakuja kuwa mtu mkubwa, utaaminiwa katika yaliyo makubwa. Mtu ambaye ni manager wa benki leo ameanza kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo madogo huku mpaka akaja kuaminiwa kwenye malio makubwa. Sasa uswali ni hili, wakiwa kwenye makubwa haya wanamwabudu nani? Mungu au ile pesa, mali au mwenye mali? Swali hilo linabidi kila mmoja wetu alijibu hapo alipo, anamwabudu nani? Anamwabudu Mungu Baba, Mungu wa kweli, au anamwabudu Mungu wa vitu, mali alizonazo, utajiri alionao na kadhalika. Na Yesu anasema hapa lazima kuchagua, uweze kuabudu mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ukimwabudu Mungu zaidi, ukiwa na hofu ya Mungu, manake mali ulizonazo utazitumia kwa ajili ya kujenga vizuri mahusiano yako ya Mungu kupitia kwa jirani, kwa maana kwamba utawasaidia majirani kwa mali ulizonazo. Utakuwa mtu wa choyo, utakuwa ni mtu ambao watu wakigonga mlango wako uko tayari kusaidia na Utafunga macho na kujenga kwamba huwafahamu au huwaoni na kadhalika. Lakini ukichagua pia kuihusudu mali au kuiabudu mali, mungu mali, ni wazi kwamba hutajenga uhusiano na Mungu na kwa jirani, kwa sababu ukiwa unaiabudu mali wewe utakuwa unahangaika tu iweze kuongezeka, uweze kujichotea kwa ajili yako, ujiwekee kwa ajili yako na kadhalika. Ubinafsi utakuwa mkubwa, na kuwa mkarimu kutoka kwa wengine utakuwa unaona kama ni kurudi nyuma, ni kutokuendelea, utashindwa kuendelea, utashindwa kulimbikiza mali, utashindwa kuwa tajiri na kadhalika. Ndio maana Yesu anasema lazima uchague moja, kumtumikia Mungu au kutumikia mali. Huwezi kwenda na yote mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi nafikiri wazo kubwa ni kwamba tuchague kumtumikia Mungu, kwamba mali anazotupa tujue ni nyenzo aliyotupa tuweze kujenga mahusiano yetu mazuri kati yetu na yeye na kupitia jirani yetu, kupitia jirani yetu. Kama Mungu amekabidhi vipaji vingi, ujue kwamba vipaji vingi vitaombwa uvitumie kwa ajili ya watu. Kama Mungu akabidhi mali nyingi, ujue kwamba amekabidhi mali nyingi kama mtunzaji ili uweze kusaidia watu wanaokuzunguka. Usifikiri kwamba ameukabidhi tu kwa ajili yako binafsi. Usiuendekeze ubinafsi. Jaribu kuwa mkarimu katika yale ambayo Mungu amekubariki ili uweze kubariki wengine, na kwa wao wakiwa wamebarikiwa, wakati watakaposhukuru huo utabarikiwa zaidi na zaidi, maana utakuwa umekuwa mwaminifu kwenye madogo na utapewa makubwa zaidi. Tukumbuke pia swala zima la kuweza kuwaita wadeni wenu na kuanza kuwasamehe. Kama kuna mataifa mbalimbali ya Ulaya ya wapi wanasamehe nchi maskini madeni yao. Wanaposamehe madeni yao wanajenga urafiki zaidi na hizo nchi. Ni mantiki ambayo inatumika pia kwenye mambo ya kidunia. Hata sisi katika mambo yetu ya kiroho tunaambiwa kwamba kuna watu wana madeni na sisi tunatakiwa kuwasamehe yale madeni. Inapokuwa tunawasamehe madeni, tunajenga mahusiano mazuri na ya karibu zaidi na hao watu. Kwa hiyo tunakuwa tunaongeza ule utajiri usiofutika, ambao utajiri wa watu, kwamba hata nikirudi kitaa kuna mtu atanikaribisha. Kwa tujifunze kwa huyu karani ambaye sio mwaminifu, ili kujenga kabisa na sisi marafiki, kujenga hali ile ambayo kweli Mungu alituumba kwamba wewe nimekuumba, nimekuwa kwenye hii bustani uweze kuitunza kwa kutumia vipaji ambavyo nimekupa na mapaji ambayo nitakuwa nakujalia ili ya kuwezesha wewe kufanya kazi yako vizuri kama hujaja hapa duniani kujenga ufalme ujao, kwa maana kwamba kujihakikishia sehemu katika ufalme ujao, ufalme wa milele. Haya, jitathmini sasa, mali alizokupa Mungu unazitumia vipi? Je, ni mkarimu? Unajenga marafiki? Je, unawasamehe wadeni wako na kadhalika? Huyu karani ambaye si mwaminifu anasifiwa kwa sababu katika kuwasamehe madeni wale ambao walikuwa wanadaiwa hakutumia hakusababisha loss, hakusababisha hasara kwa mwenye mali. Maana tunasema kwamba yale ambayo alikuwa amejilimbikizia ndio alichukua kwa ajili ya kuzibaziba mapengo. Ni pesa ambazo alikuwa amejilimbikizia yeye, amezitumia zile kuziba haya mapengo, akijua kwamba anafukuzwa kazi, kwa hiyo inabidi ajenge walau watu au rafiki na watu kule nje ili atakapotoka wamkaribishe. Hivyo hivyo nasi katika maisha yetu ya kila siku tujitahidi kutoa kwenye kile tulicho nacho, kujenga urafiki, kujenga undugu, kujenga umoja kwa kupitia upendo tulionao kwa jirani, tuweze kujihakikishia ufalme wa mbingu. Tukiwa waaminifu kwenye yale madogo, tutaaminishwa hata kwenye yale makubwa. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na kutujalia tuweze kuwa kweli watoto wake waaminifu, tutumie vizuri vipaji alivyotupa kulijenga taifa la Mungu na sio kulibomoa, kujenga tunu zote za Kikristo na sio za kidunia. Mungu awabariki sana na nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.